Ni Ijumaa tulivu kabisa tarehe 2 mwezi wa 10 2020. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema mzunguko wa 5 ligi kuu kuanza leo. Kocha wa Yanga akalia kuti kavu. GSM yaingia kazini rasmi kurefusha mikataba ya wachezaji. Na habari nyingine nasema mchezaji wa Coastal Union apata timu Uturuki. Simba kuifuata JKT Tanzania Dodoma. Ni gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa wake wa mwisho, na gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa inayosema mkoko gumzo jipya Yanga. Azam itafutia dawa Kagera Sugar. Na habari nyingine nasema Hazard azua hofu Madrid. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Coastal Union Zapania. Jangwani waibuka na tamko zito kuhusu Morrison. Habari nyingine nasema Magufuli heshima tu. Habari kamili katika ukurasa wa 23. 10 alama ilizokuwa nazo Yanga kwa sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Waendesha baiskeli kumuenzi Nyerere. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Uhuru. Simba Operation Kabambe Dodoma. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Diamond amtaja Magufuli. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga bado wamkomalia Bernard Morrison, yadai si mchezaji halali wa Simba. Tanzania mwenyeji karate Afrika Mashariki. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Mashabiki chanzo Simba kuifuata JKT Tanzania kwa basi. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema mafanikio Dube Kisu waipaisha Azam FC. Sarpong apewa mbinu mbadala. Gazeti la Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yapata dawa ya Coastal. Azam FC yajipanga kuiua Kagera. Rafael Nadal ang'ara French Open 2020. Lulu arejea ulingoni atamba kutoa kipigo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Simba wasema hatuachi kitu Dodoma. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yafuata tatu za JKT na ubingwa. Kulala na mashabiki Morogoro leo wakisherehekea kabla ya Jumamosi kutoa Dodoma. Sven asema nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga hesabu kwa Coastal Union kesho. Sosha asema sishangazwi na kiwango cha Mata. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba kufanya pati Morogoro. John Legend afiwa na mwanawe. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Nahodha Gwambi na FC hapa Ihefu hawachomoki. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema ishu ya Morrison, Yanga yaibana mbavu Simba, wafichua madudu mapya ya mkataba, watoa onyo. Kumekucha, Juventus versus Barcelona, Man United versus PSG, Liverpool versus Ajax, Real Madrid versus Inter, Chelsea versus Sevilla, Bayern versus Madrid, Man City versus Porto, Dortmund versus Lazio. Ni yale makundi ya UEFA Champions League. Na habari nyingine nasema ujugu hapa. Vipi Samatta amekunywa chai? Naomba msimpunje sukari.
Ni exclusive ndani ya gazeti hili katika ukurasa wa 14 hadi wa 15. Ndio ujugu huyo. Sancho akomaa dili la Man United na Sarpong anolewa kikazi tu. Simba ya chimba mkwara mzito. Na La Liga Jumapili, Barcelona versus Sevilla saa 4 kamili usiku ni huko Hispania. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema ndio hivyo, Sancho kulazimisha dili la Man United. Ronaldo Messi vita mpya Ulaya. Mechi zijazo za Man United Oktoba 17 atacheza dhidi ya Newcastle ugenini. Oktoba 24 atacheza dhidi ya Chelsea nyumbani. Oktoba 31 atacheza dhidi ya Arsenal nyumbani. Ligi Kuu England Jumapili hii saa 12:30 jioni Manchester United watacheza dhidi ya Tottenham Hotspur katika dimba la Old Trafford. Na gazeti Championi Jumaa ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema kocha Mjerumani atajwa, staili yake ni mabao tu, harembi. Msebia kumekucha Yanga, ni mtaalamu wa mechi za dabi. Ni tiketi tu kocha anatua Yanga. Huyu ni kocha msomi. Hadi sasa Yanga amecheza mechi 4 za Ligi Kuu Tanzania Bara. Wameshinda mechi 3, sare 1 na wamejikusanyia pointi 10. Yanga Morrison Nzega halilali. Majibu ya FIFA kesho. Waibua mkataba mpya. Wasema mkataba wa Simba sio halali. Habari nyingine nasema huyu Tonombe kiboko nyie. Anafunga kwa staili zote. Na habari nyingine nasema kocha Villa afunguka sababu za kumtema Samatta. Sarpong asema na wasubiri Simba waone moto wangu. Na Sven awaingia Wajeda na mbinu mpya. Habari kamili katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Championi Ijumaa. Simba kuwatia pingu Chama Kagere. Na habari nyingine nasema Ruvu yalia kukosa mashabiki Uhuru. Neymar Gonzalez wanusurika adhabu Ligue 1. Mosimane ala shavu El Ahly. Na gazeti jingine, gazeti Championi katika ukurasa wake wa mwisho likipambwa na habari kubwa nasema Tony Adams amchana Leno. Neville abadili gia angani. Ni mechi Man United versus Tottenham Hotspur kuwa ngoma ni ngumu kwelikweli. Na gazeti Zanzibar Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema KVZ kujinoa na timu za VPL. KVZ kujinoa na timu za VPL. Dube amfukuzia Kagere Mugaru. Lampard avurugwa kupoteza dhidi ya Hotspur. Zahera aitaja Simba ikiifunga Gwambina FC. Na gazeti katika upande wa burudani tunalo gazeti. Na katika upande wa burudani tunalo gazeti Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema saa 7 usiku njoo mume wangu hayupo, ya mponza, afumaniwa, afanyiwa kitu mbaya, ang'olewa meno chumbani. Uchaguzi 2020, mzimu wa Lowassa wa mtafuna membe. Kiba amkataa mrembo wa Mondi. Ni gazeti Ijumaa likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 2 mwezi wa 10 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.